Daraja hili lina urefu wa mita 40 na lina nguzo katikati na nguzo mwanzo na mwisho. Kitaalamu hii tunaita piers, lakini hizi zinaitwa abutment. Mradi huu tunategemea utakamilika Januari 2026 kwa mujibu wa mkataba. Lakini tumeangalia programu ya mkandarasi, tumeona tutakamilisha hata kabla muda. Tunategemea mwishoni mwa Disemba kazi itakuwa imekwisha na tumefungua. Lakini daraja kuisha kabisa tunategemea Novemba mwishoni. Kwa sababu tukishamaliza ujenzi wa kitako cha juu cha zege, manake tunahitaji mwezi mwingine mzima, siku 28 kwa ajili ya curing. Baada ya pale ndo tutaweka lami ya juu and then tutaweza kuruhusu magari kuendelea.
Kwa hiyo mimi nimepita kuona hizi kazi, nimeshukuru. Barabara hii ni muhimu sana, ni muhimu, barabara kubwa ambayo inatuunganisha na wenzetu wa Kenya. Na Tanzania na Kenya tuna uhusiano mzuri, lakini barabara hii kwa maana ya kimkakati, kwa maana ya uchumi, biashara. Kwa hiyo ikikamilika ni jambo jema, na hasa hili daraja na hii mlioifanya ni kuweza kutatua tatizo la muda mrefu, na tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa kutenga fedha, na kama ambavyo meneja wa TANROADS anasema hamna shida ya malipo. Kwa hiyo ni jambo jema sana, na mimi kama kiongozi msimamizi wa shughuli za serikali niliona si bora nipite wakati kuna fedha nyingi imewekwa hapa na barabara hii kwa umuhimu wake. Kwa hiyo ni waombe TANROADS muendelee na kazi na tuende na ratiba ambayo imepangwa, na nitafurahi zaidi kama ulivyosema kwamba mtamaliza mapema kabla hata ya muda ambao mmepangwa. Hiyo ni jambo jema. Tunamshukuru mkandarasi, namshukuru wasimamizi, tuendelee kusukuma hilo na hii kero iweze kutoka.
Na mimi kwa niaba yao nikuambia karibu. Jamii hii inakupenda, inakuheshimu, na tunajua umefanya kazi na jamii kama hii, ndio maana ukiona Malaigwanani unafurahi mara mbili. Lakini pia ni wilaya moja ambayo iko makini katika kufanya maamuzi. Kazi zilizofanyika mkoa huu ni nyingi mno, na zilizofanyika ndani ya wilaya hii ni kazi zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 200 katika miaka hii minne tu na nusu, tuseme mitano yote ya awamu hii inayoisha. Na daraja hili ni moja ya vielelezo kwamba hapa serikali imetamalaki na Chama cha Mapinduzi kinaheshimika kwa sababu serikali yake ndio imefanya haya yote.
Na tunaipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunampongeza sana rais, amefanya kazi kubwa katika wilaya hii ya Longido. Kwa kweli mimi nafarijika kuona kazi zinazofanyika, na kazi hii ni sehemu tu ya fedha nyingi zilizoletwa na rais wetu ambaye ni mgombea. Tunaamini kabisa kwamba atashinda kwa asilimia 99, na tunasema kwamba wilaya ya Longido itaongoza katika kumpa kura, kwa sababu tunaamini viongozi wetu DC pamoja na mbunge na chama chetu cha Mapinduzi ni wachapakazi.